Movie yetu leo inaanzia hapa restaurant. Mzee anamuuliza jamaa, kwa unaagiza nini? Ah, nitaagiza okra soup. Oh, hiyo supu ni nzuri sana. Basi wakati unaangalia nini cha kuagiza pale, anakuja mhudumu huyu mrembo sana. Anamwambia niko tayari kupokea oda zenu. Okay, utaleta okra soup. Wakati mdada anapokea oda pale, huyu jamaa amekazana kumwangalia bidada amalizi, yani kashadata kabisa. Ehe kaka, utataka nikuhudumie nini? Ah, nitahitaji chochote utakachotaka wewe. Namaanisha wewe ni mrembo sana. Samahani saa, namaanisha nini utapenda kula? Kwani wewe upo kwenye menu? Hapana, sipo kwenye menu. Ah, okay. Nitataka fried rice na kama ukiniwekea na namba yako itakuwa poa sana. Okay, kuna kingine utakuwa unakihitaji mkuu? Itategemeana kama utakubali kupinduka na mimi kama mara ngapi hivi. Huyu jamaa anaitwa Ike na hapa yupo na baba yake, na huwezi kuamini jamaa anamtongoza dem mbele ya baba yake na hana wasiwasi kabisa. Sijui inawezekanaje, lakini inawezekana, ndo mtindo wa maisha ambao kwao ni kawaida. Mzee anamuuliza inawezekanaje ulichagua supu na umebadilisha? Ah, mzee, kwa nini kosa mtu kubadilisha mawazo? Hapana, lakini najua ni kwa sababu yake. Basi wakati anaendelea kupiga stori pale, bidada akawa anakuja na ameleta oda pale na namba yake kaileta kwenye kikaratasi. Si unajua tena mteja mfalme. Jamaa yuko busy kumwangalia sana pale. Oh, asante. By the way, naitwa Ike na huyu ni baba yangu. Oh, mi naitwa Rose. Okay, vizuri. Sasa baada ya Rose kuondoka, mzee anamuuliza Ike, ko ndo umeshamtambulisha kwangu hivyo? Ndiyo mzee, nilitaka sinichukulie kama kijana mbaya, ko imemwongezea imani, matarajio na miemko kwangu. Unamaanisha nini sasa? No mzee, najua huwezi kunielewa. Yaani unasema hivyo kwa sababu ya huyu binti ambaye kesho tu umesahau hata jina lake. Baba, nimekuambia huwezi kuelewa ili wewe liache. Basi bana, stories zikawa zinaendelea kati ya baba na mtoto. Kabla tujaendelea na huu mzigo, kwanza nataka niwatakie heri ya mwaka mpya. Hii ni moja kati ya movie yenye story nzuri sana na uhakika utaenjoy sana kipindi hichi cha mwaka mpya. Pia nikukushukuru kwa kumaliza vizuri mwaka na mimi, lakini pia na ombi moja kwenu, hakikisha umesubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata video zetu utakapokuwa umeanza mwaka 2025. Lakini pia natamani mwaka 2025 unapofika basi tuwe na namba za kutosha, na maanisha subscribers za kutosha na viewers wa kutosha. Kwa hiyo unaweza kushare kwa washikaji wako waweze kuenjoy huu mzigo. Okay, basi tunaendelea. Huku kaunta kwa wahudumu wenzake na Rose wanamuuliza, kwa umempa namba yako yule kijana? Ndiyo, kwani kuna shida gani? Najua wewe ni mgeni hapa, lakini yule kijana ni ameshindikana. Ni muuni kweli kweli, yani womanizer. Nyie mnasema kweli? Ndiyo, mara zote huwa anakuja hapa na kuchukua wanawake kama wewe. Unamaanisha nini ukisema wanawake kama mimi? Yes, kama wewe, yani wenye vifua vilivyoshiba na big nyash kama wewe tu. Kwa usije ukajidanganya na kudhani atakuwa wa kwako. Jamani, mmeona mimi ameniomba namba mbele ya baba yake. Yani kisa akakuomba namba mbele ya baba yake ndo kinakuaminisha kwamba amekupenda? Wajichanganye uone. Jamani, hata kama mtu alikuwa muuni, sasa kama kanipenda na ameamua kuachana na yote ya nyuma, yani wewe unadhani amekutana na wangapi? Yani mpaka afike kwako na aachane na wewe. Kwanza mshikaji ni tajiri, wewe ndo hivyo huna hata kitu. Yani utampa nini? Yani atataka nini kipya kutoka kwako? Sema sio mbaya, waingia ujionee mwenyewe. Basi bana, sijui kama wadada wanamuonea wivu au wanamuonea huruma Rose, ila ngoja tuone nini kitaendelea kwa mwanetu Ike na Rose. Waswahili wanasema acha inyeshe tuone wapi panapovuja. Basi leo Ike na Rose wamekutana na wapo hapo wanakula stori mitaa ya hotelini, na jamaa anamwambia ko vipi, nichukue chumba hapo hotelini au utapenda twende nyumbani kwangu? Yaani nyumbani kwako au hotelini? Kwa nini tusiende sehemu kama mbugani, yani garden au beach? Ah, hizo sehemu zote ulizotaja ni nzuri, ila kuna makelele sana na ningependa sehemu iliyotulia sana, yani iliyokaa kimya kabisa, ili tukae tuongee, na nataka nijue kila kitu kuhusu wewe. Vipi wewe upende kujua kila kitu kuhusu mimi? No, kwa nini sitaki? Nataka kujua kila kitu kuhusu wewe pia. Oh, vizuri, basi tunaweza kwenda. Oya, Ike tayari kashafanikiwa kumng'oa mtoto hapa. Kilichoendelea huko chumbani hata sijui, watajua wenyewe na uzinzi wao. Basi bana, baada ya Ike kumalizana, anamrudisha Rose nyumbani kwake, na hapa wanampita mtoto mmoja mkali kajaa kinoma. Ike alipofika hapa akasimamisha gari. Ike, kuna shida? Ash, huwezi amini Rose, yaani hapa nilipo nimesahau kwamba nina mkutano wa muhimu sana na nishakaribia kuchelewa. Yaani najiuliza nimewezaje kusahau kitu muhimu kama hiki. Oh baby, kwani hapa ni mbali na kwako? No, sio mbali, ni mtaa unaofuatia tu hapa. Baby sorry, basi nikuache hapa. Ike, yaani unamaanisha hautonifikisha nyumbani? Rose, wewe mwenyewe unaona nishachelewa, lakini usijali, nitakupigia nikitoka. Sorry, naomba niwahi. Nikitoka tu nitakupigia afu tujue tunafanyeje. Okay Ike, naomba unipigie, hakikisha unanipigia. Okay, nakuahidi baby, I promise you.
Kweli Rose akashuka na jamaa akageuza gari pale kwa safari ya kuondoka. Huwezi kuamini, kaja kupaki hapa mbele ya IPC. Rose anashangaa tu pale nyuma. Jamaa anaongea na huyu mchumba anamwambia, "Hello, inawezekanaje msichana mrembo kama wewe umesimama hapa kwenye jua kali hivi? Utahitaji lift? No, niliona unaenda hivi na msichana kwenye gari yako. Mimi? Yes, una uhakika ni mimi kweli? Jamaa kucheka kwenye side mirror anamuona Rose kabidi akubali tu. Yes, nilikuwa nampeleka binamu yangu pale nyumbani kwake, lakini nilipokuona malaika kama wewe nikashindwa kuvumilia, ndio maana nimekurudia. Of course naitwa Ike, lakini hujaniambia unaitwa nani mrembo? Hujaniuliza sasa ningewezaje kwanza tu kukuambia jina langu? Okay, samahani sana malaika. Unaitwa nani mrembo kuliko wote duniani? Aha, naitwa Sonia. Oh, jina zuri. Kwa hiyo unaweza pata namba yako Sonia? Namba yangu nitakupa kama na wewe utanipa lift. Oye, mwanetu Ike noma, ashaondoka na hii piskali na haijachomoa kabisa. Rose amebaki anaduaa pale nyuma, haelewi kabisa mchezo umekundeje. Hapa sasa ndo naanza kuyaamini yale maneno ya wale wadada wenzake na Rose pale counter. Na jamaa yupo naye chumbani muda huu na ni nyumbani kwa baba yake. Mzee anapita jirani na chumba cha mwanae, anasikilizia tu milio na anasikia tu mwanae anamuuliza Sonia kama atahitaji chochote. Anamwambia Sonia kama utahitaji chochote we niambie tu. No, sihitaji kwa sasa. Uhitaji kwa sasa. Basi haina noma. Usiku wa Sonia na Ike umemalizika hivyo. Sitaki kujua ulitoka ngapi ngapi, lakini acha niachie hapo. Sasa hii ni asubuhi, mzee anapiga breakfast na Ike naye anakuja hapa. Good morning baba. Morning. Siwezi kukuuliza usiku wako ulikuwaje. Vipi mgeni wako yuko wapi? Ameondoka asubuhi sana. Rita, niletee kikombe kingine nipate breakfast hapa. Mzee anamuuliza Ike kwamba umekuwa ukilala na wanawake tofauti tofauti kila siku ya Mungu. Sasa mzee, mbona mimi sioni shida hapo? Huoni shida kila siku tena kwenye nyumba hii kila siku mwanamke mpya? Huko ni kunivunjia heshima Ike. Hapana baba, mimi sidhani kama ni kosa langu, maana nilikuomba nitafute kwangu, unakumbuka ulivyoniambia? Kweli mzee anakumbuka. Ike alimwambia baba, nataka nitafute sehemu ya kwangu ili niishi mwenyewe. Mzee akamwambia kwa nini hutaki kukaa na mimi? Wewe huoni kwamba nitabaki peke yangu? Jamaa akamwambia sio kwamba sitaki kukaa na wewe, namaanisha tu nahitaji kuwa huru kwa sababu ya mtindo wa maisha na vitu kama hivyo, lakini pia hutobaki peke yako kwa sababu mfanyakazi yupo hapa. Mzee akamwambia no Ike, mfanyakazi sio wewe, nahitaji kubaki na wewe hapa mwanangu. Umerudi kutoka ulikokuwa masomoni, sasa ni muda wa kukaa na mimi hapa. Baba, utaweza kuendana na lifestyle yangu? Kwa nini nishindwe? Wewe ni mwanangu, kuwa huru tu, na hii ni nyumba yako pia. Una uhakika mzee? Yes kijana wangu, wewe jisikie tu kuwa huru. Kumbe mzee aliruhusu mwenyewe kijana wake kuwa huru. Jamaa anamwambia kwa hapa mzee, shida ipo kwangu. Nilikuwa nakuomba kila siku, lakini wewe mwenyewe ulikuwa unasema mara oh, unaniacha, unaniacha, usiniache Ike. Mimi nikaona ni siku nyime haki yako mzee, nikufurahishe, nimebaki hapa. Lakini ni lazima niseme kijana wangu, kwa sababu mtindo wako wa maisha sio mzuri kabisa. Mzee, mimi ni kijana, sio mzee. Yaani acha ni enjoy maisha yangu hadi mwisho. Wewe sitaki nianze kufanya mambo kama unayoyafanya, mimi bado kijana mbichi. Basi bana, leo mzee anakuja ofisini kwa kijana wake Ike, anampongeza kwa kuendelea kufanya kazi vizuri na kijana wake amepata tuzo, kwa anamuomba kumtoa lunch kama zawadi yake. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, jamaa anapokea simu pale. Ehe, halo. Kama shingapi hivi? Okay, njoo baadaye nyumbani utachukua hiyo. Ehe, kijana mdogo, ko unaenda kupoteza kiasi gani tena kwa mwanamke? No baba, sio kupoteza, ni vipesa tu kidogo. Oh, sawa, vipi kuhusu lunch yangu? Najisikia nimeshiba, niko vizuri kabisa. Kwa itakuwa ngumu, labda wakati mwingine. Okay, sawa mwanangu, hongera sana na kazi njema. Poa poa, asante mzee. Sasa jioni hii Rose yuko hapa, anasikia mlango unagongwa, kwenda kufungua anakutana uso kwa uso na Sonia, naye kaja kwa Ike. Wewe mpuzi, umekuja kufanya nini kwenye nyumba ya mume wangu? Mimi ndo nikuulize wewe unafanya nini hapa? Yaani wewe umechanganyikiwa? Toka nje kabla sijakuchakaza hapa. Sitoki. Hey, nyinyi acheni kupigana bana, tulieni. Ike, mwambie huyo malaya yako aondoke hapa. Tena aondoke haraka sana. We nani malaya? Na siondoki hapa. Basi sikilizeni. Mimi sikujua kama Sonia atakuja. Sonia, kwa nini hujanipigia simu sasa? Nimekupigia simu Ike lakini hujapokea. Ike, nimekuambia umtoe nje huyo takataka yako. Sikia baby. No, sorry Rose, samani, sikujua kama atakuja. Basi naombeni kama mtaweza basi nyinyi wote mbaki hapa. Ike, unanichukulia mimi mpumbavu sana. Nimekuambia mtoe huyo takataka yako hapa. Baby, usijali, mimi niko tayari kubaki hapa. Kama yeye ataondoka basi aondoke, ila mimi niko fresh. Kama tukibaki wote safi. Wewe upuzi wako usiniletee hapa. Rose alimsukuma bidada nje kabisa na anamwambia usije kukanyaga hapa kwa mume wangu.
Mme wako huyo mme yupi? Huyu mme wa wote bibi, wote tunakula hapa, hakuna mume. Kuna mwanaume malaya kama hivi? Hauna mme hapa. Vita ni vita, piskali zinamgombania Ike. Ike yuko zake chumbani muda huu usiku, anahitaji binti wa kuja kuishi naye usiku wa leo. Kwa hiyo anatafuta mpigie nani ili aruke naye hapa. Nimpigie Janet. No. Au nimpigie Jessica. No, huyo anaumwa bana. Vipi kuhusu Kate? Huyo bana amenikasirikia sana, siku ile nilimfukuza kama mbu hapa. Wakati anaendelea kuwaza, Sonia akampigia na anamwambia nataka nirudi tena. Basi bana, jamaa ameshapata mchumba kuja naye. Kweli Sonia amepinda, alikuja hapa amepigana na Rose na bado anataka kurudi tena. Na kweli amerudi hapa. Ngoma draw. Ike na Sonia wamekutana, yani wao wote ni kazi kazi tu. Sasa hapo hapo mezani wanapata msosi, mzee Ndukwe, yani baba yake Ike pamoja na Sonia. Bidada anamwambia Ike kwamba kuna mkoba na utaka, nimeuona mtandaoni, naomba bebi ununulie. Ni bei gani huo? Ni 10,000 tu. 10,000 nini? Naira au? No, sio naira baby, ni dola. Hey, mbona ghali hivyo? Afu hiyo ndo bei chini kabisa baby. Oh, sawa. Hey baby, hapa nikipata na kigauni cha kuvalia basi itakuwa safi sana. Okay, nipe hiyo namba. Jamaa anamwambia tayari nimeshalipa. Oh baby, asante sana, nakupenda mwa. Mzee akaona huu upuuzi sasa. Huyu akaamka akapita zake hivi. Jamaa kwa bebes tu hataki utani kabisa. Yeye anamwaga pesa tu. Hii dola 10,000 ukiileta kibongo bongo ni kubwa sana. Kama una calculator hapo unaweza ukacheki. Sasa jamaa hizo pesa zote kamnunulia demu mkoba mmoja tu. Basi bana, leo mzee anawaita vijana wake hawa wawili, yani Ike na huyu binamu yake anaitwa Leo. Ana kikao nao leo. Mzee anasema kama mnavyojua, mwishoni mwa mwezi wa 10 nitastaafu kwenye nafasi yangu ya Chief Executive Officer, yani CEO wa bodi ya kampuni hii. Kwa hiyo nitahitaji mmoja wa kulisi kwenye nafasi hii. Najua wote mna vigezo vya kuwa kwenye nafasi hii, kwa sababu Ike wewe umepata GPA yako ya 4.6 kwenye degree yako na umefanya vizuri kwenye masters yako uliochukulia Toronto. Na tangu umekuwa kiongozi wa printing umefanya vizuri sana kwenye kampuni yetu. Hongera sana. Na pia kwa binamu yako hapa naye yuko vizuri, alipata GPA ya 4.3 na tangu amekuwa mkuu wa production amefanya vizuri. Miaka mitatu miwili nyuma tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana, lakini tangu hapo quality ya product zetu imekuwa kubwa na tumeongeza wateja wengi sana. Okay, najua wewe ni kijana wangu ai, kiasili unatakiwa kupata hii nafasi, lakini yeye amefanya kazi kubwa zaidi yako. Jamaa kusikia hivyo akutaka mzee amalize, akanyanyuka zake akamwambia huu ni upuuzi. Basi bwana Leo amini, lakini mzee ana wengi kabisa na amesema hii ni biashara, kwa inahitaji akili zaidi kuliko kutiliana tiliana huruma. Huku kwa Rose anamuomba huyu mfanyakazi mwenzake kwamba amshikie kwa muda, anataka kutoka, yeye atafidia kwenye nafasi yake. Wewe Rose, usitake kuniambia tena unaenda kwa Ike. Ndiyo, ameniomba nionane naye hapa. Rose, wewe ni mtu gani usiyekoma? Wewe si ni juzi tu hapo ulikuwa umekuja unalia hapa na sasa hivi anakuita unaenda tena. No, ameniomba sana. Pia yeye ni binadamu, nadhani hatarudia tena na nafasi ya kubadilika. Rose, unakuwa mjinga kiasi gani? Yaani mtu anakutumia na kuacha kutafute alafu unaenda tena. Anyways, sawa, wewe nenda, ila usije ukaja kunililia tena. Mimi hapa hata sina muda wa kukufuta machozi yako. Basi bana, Rose akawa ameenda kwa Ike. Hapo kwenye gari misheni yetu imeshazingatiwa, sijui ngapi ngapi, ila mechi imeisha. Ike yeye mechi ni popote pale, nyumbani au ugenini, anakinukisha ni kuhema tu. Ike anamwambia Rose kwamba nisaidie kurequest mtu wa usafiri kwa simu yako hapa. Ike, unamaanisha utanirudisha nyumbani tena? Sorry Rose, kuna vitu nataka nikaweke sawa, ila nitakupigia. No Ike, wewe ulisema hivyo hivyo hata mara ya mwisho na hukunipigia mpaka leo. Kama sikukupigia kwa nini uko hapa? Niko hapa kwa sababu ulikuja restaurant. Sasa mimi nilikuja restaurant kwa sababu nilijua nitakukuta hapa. Kwa usijali, wewe nenda nyumbani, mimi nitakupigia tuongee. Bidada hakuwa na la kusema kwa sababu jamaa tayari kakipata alichokuwa nakitaka na hajali tena, ni ana muda wa mahusiano yani. Basi bana, jamaa karudi kwao amevimba sana, lakini mzee hata ajali kabisa, anasoma zake tu gazeti hapa. Ike akamrudia mzee, ikabidi amuulize, baba, unafikiri unafanya nini kunipambanisha na Leo? Okay, najua ni mpwa wako, ile inakuwaje unilinganisha na mimi yani? Sasa kama hutaki kushindana naye basi si umshinde.
Unamaanisha nini kusema hivyo mzee? Mimi ndio mwenye haki hiyo. Nimefanya kazi kwa bidii kila siku kufanya kampuni iwe pale ambapo ipo. Oh, lakini kampuni ni yangu, kwa nachagua mimi ni nani ninayeona nafaa. Oh, haina noma mzee. Basi mimi naondoka, nitavunja mikataba yote kwa sababu nina uwezo wa kufanya kazi na vifaa ninavyo na rasilimali ninazo. Naondoka na ninaenda kuanzisha kampuni yangu mwenyewe. Oh, vizuri, nenda kaanzishe kampuni yako na uje kupambana na Leo. Kwa mzee ndio umeona uanze kusema hivyo au sio? Sijasema hivyo, ila ni wewe umesema unaenda kuanzisha kampuni yako ili upambane na kampuni yangu. Jamani, amekasirika sana hapa, kashachukua mabegi yake na anataka kusepa. Ehe, vipi tena na mabegi? Naondoka. Kwa nini mzee? Hauko serious? Yaani umeniacha nafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii bila kuchoka, alafu unampa mtu cheo, alafu unaniuliza why naondoka. Serious? Ndiyo, kwa sababu siwezi kuacha kampuni yangu kwa muuni na mtu ambaye kila siku analala na mwanamke mpya. Baba, lakini hayo ni maisha yangu binafsi. Ndiyo, ni maisha yako binafsi. Wewe unamwaga kwa wanawake mapesa kibao. Mzee, pesa ni zangu na sio za mtu yoyote ule, na hayo ndo matumizi yangu. Uko sahihi, lakini mimi kama mmiliki wa kampuni na ufia unaweza kuja kuwapa wanawake pesa za kampuni yangu. Yaani unakuja na wanawake kila siku hapa tofauti tofauti. Mzee, huo ni unafiki unaofanya. Si ni wewe nilikuwa nakuomba kila siku kwamba nitafute sehemu nikae mimi binafsi na maisha yangu binafsi. Sasa mbona sasa hivi unanilalamikia mimi kuingiza wanawake humu ndani? Ike, kwani mimi sijui kama umekuwa ukiingiza wanawake hadi ofisini? Baba, hayo ni maisha binafsi, hayaingiliani na professionalism yangu. Ike, hivi vyote vinaingiliana. Ike, mtu asiyeweza kumanage pesa na mtindo wake wa maisha, basi siwezi kumpa kampuni yangu mtu kama huyo. Okay mzee, mimi nawaacha na kampuni yenu. Najua mchango wangu kwenu na ninaondoka, naenda kutengeneza kampuni yangu. Basi hapa Ike yuko na mshikaji wake na jamaa anajaribu kumtuliza mshikaji wake kwamba tulia, hutaki kuwa na hasira hivi. Mzee anajua anachokifanya. Kwa wewe upo upande gani? Chagua upande ambao upo. No, mimi siwezi kuchagua upande, ila nipo upande sahihi Ike. Wewe always umekuwa mtu wa wanawake. Yaani just imagine mimi rafiki yako, wanawake ambao nimeweza kuwakalili ni zaidi ya 10, tofauti tofauti, ambao nao upo nao kwa sasa. Mzee lazima awe na wasiwasi kwa sababu anahisi unaweza ukaonga pesa za kampuni kwa wanawake na kuifilisi kampuni yake. Kwa lazima awe muoga Ike. Sasa wakati jamaa anamshauri hapa, ikapita mashine moja kama mnavyomjua Ike, tayari kashachanganyikiwa hapa. Hata maongezi yakaishia hapo, akaenda kufuata piskali hapo. Leo Ike kaja kuonana na baba yake hapa na anamuuliza, baba, unataka nini? Mzee anampa document azisome. Oh, kwa umeamua kupitisha niwe CEO? Ndiyo, lakini kama utatimiza vigezo ni vilivyoandikwa hapo chini. Jamaa ikabidi asome pale. Yaani unataka nikae miezi 3 bila kukutana na mwanamke kama challenge? Yaani hujaona kabisa juhudi zangu mzee kabisa, mpaka unatumia hichi ndio kiwe kigezo cha mimi kurithi nafasi yako. Sijali hilo, ila ukifikiria hilo vizuri basi utaniambia. Mzee, lakini unajua kuwa unaninyima haki yangu kama mtoto. No, nishakwambia ni kampuni yangu, sio haki yako. Mbona mi baba yangu hakuniachia? Nilipambana mwenyewe mpaka nimeitengeneza hii. Baba, kama uwezi achana na mimi, kafanye kazi na kampuni yako kuzimu. Basi ukiwa unaendelea kubishana pale, kuna pisi moja inapita hapa na inamuona Ike. Hello Ike, mimi naitwa Limbo, kitambo sana hatujaonana. Oh Limbo, yes, huyu ni baba yako. Achana na yeye twende. Jamaa ni anapita na piskali mpaka kuna zingine anazisahau yani. Na hii ni moja kati ya pisi ambayo ashapita naye na leo imeweza kumkumbuka hapa. Basi kama kawaida Ike sehemu yake ya kupata tulizo ni kwa mshikaji wake hapa, na ana hasira sana kwa yale yote aliyoambiwa na mzee wake. Jamaa anamwambia kuwa tulia tu, najua una hasira mwanangu, ila kaa fikiria vizuri afu hili jambo litaisha. Jamaa hawezi nipa miezi 3, wewe unanijua vizuri, siwezi nikavumilia miezi 3. Usiku mmoja tu mimi kwangu ni shida, naweza miezi 3? Ndiyo najua kwako ni ngumu, lakini wewe vumilia tu mzee. Oya oya, atajua mwenyewe. Ndio maana nasema nataka nikafungue kampuni yangu mwenyewe. No Ike, sio rahisi kama unavyodhani, najua, lakini nina resources na nina experience. Mbona ulianzisha na umefanikiwa? Nitaanzisha na mimi na nitamuonesha Leo kwamba yeye si chochote bila mimi. Usifikirie hivyo. Ndiyo, nilianza mwenyewe lakini haikuwa rahisi hivyo. Ike, nimesota sana, imenichukua miaka na miaka ya kufanya kazi ngumu. Okay, unaonaje kama utaamua kuanzisha kampuni yako kimya kimya? Yaani usiache kazi kwa baba yako, ili hata siku ukishindwa kusogea usije ukadhalilika, lakini pia utakuwa unaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Uone kama itakuwa faida? Yes, una akili sana mwanangu, ndio maana mimi huwaga napenda kukusikiliza, umetisha sana. Basi hili lilikuwa wazo zuri sana kwa Ike na akawa amekubaliana nalo hapa. Basi leo Ike karudi nyumbani, mzee anamuuliza, "He, Kwa hiyo umerudi? Ndiyo, na nimekubali. Umekubali nini? Nimekubali kuvumilia kwa hiyo miezi 3 na ninakuahidi nitafanya vizuri. Oh, basi nakuja, nisubiri hapo. Mzee akaenda kufuata document na namwambia sign. Mzee, yani uko serious kweli hadi ni sign? Ndiyo, inabidi ufanye hivyo na ukishindwa kutimiza utakuwa umevunja mkataba na mimi Chief Undukwe Azubike. Sitawajibika kwa lolote na hautakuwa kwenye nafasi ya urithi wa kitu changu chochote. Utatakiwa kwenda kuanza mwenyewe mtaani chini kabisa kwa sababu una rasilimali zako. Kwa hiyo baba, unaniwekea vigezo hivi vyote, unamaanisha kwamba mimi siwezi kuishi bila wanawake? No, hayo umesema wewe hai. Kwa mzee unamaanisha nini yani? Yaani unamaanisha kwamba Leo ni bora zaidi yangu? Hapana, hata hilo umesema wewe, sio mimi. Sawa mzee, nitakuonyesha kuwa mimi ni bora na ninaweza ishi bila wanawake, na huyo Leo sio lolote kabisa kwangu. Okay, bahati njema, kuanzia kesho utakuwa na bodyguard ambaye itabidi akuchunge kwa kila hatua, na akileta shaka lolote, basi mkataba wangu mimi na wewe utakuwa umeishia hapo na utarudi mtaani. Sasa hii ni sehemu ya kwanza na soon nakuletea sehemu ya pili. Mzigo unaitwa Billionaire Bodyguard, mzigo mkali sana. Nakuja na episode ya pili. Usisahau kusubscribe na kutana on notification ili wa kwanza kupata movie zetu everyday ninavyokusogezea hapa. Stoke.